Joshua, na nadhani kama dakika 10 hivi kuna usafiri na usubiria hapa na naibuka hapa. Haya, sawa.
Yaani wewe na Joshua. Sasa bana, nilikuwa nataka nikupe story. Unajua lazima nitampa tu story. Wewe. Hivi unajua juzi nimepeleleza nyumbani kaja kasikia kumbe mama alitoroshwa. Na alivyomtorosha babangu mimi sasa alivyomtorosha, alimtorosha akiwa shuleni, wakaenda wakafuatilia, wakachunguza, wakachunguza, alitaka kuchukuliwa bure hivyo. Sasa babake akakoma, sitaki mwanangu, mwanangu atakatoa mali, wakamtolea ng'ombe hizo. Mdogo kwa anataka mbuzi hizo. Haya, nikasema kumbe mamangu kumbe alitoroshwa. Haya, unaona yule kakangu mkubwa, mimba alitoka nayo shuleni, yule mtoto wa baba.
God have mercy upon us.
Yaani mama nikasema, ila wanawake kumbe tuna siri jamani. Kumbe unaweza ukabeba mimba ukazaa ukasema mtoto wa baba kumbe sio wa baba.
Hebu ngoja kwanza. Wewe una uhakika gani utaishi na mimi maisha yote kama mume wako?
Kumekucha, kumekucha.
Hmm?
Sasa siwezi
Na kwa nini unaamua kutoa siri za kwenye familia yenu? Eh? Mimi ni mume wako, lakini kwa nini unatoa siri za kwenye familia yenu? Wewe huoni kwamba nitawadharau wazazi wako? Huoni nitamuona mama yako ni mtu wa ajabu? Hauoni kupitia mama yako nitakuona na wewe ni mtu wa ajabu, kwa sababu aliyekulea ni mama yako. Jifunze vitu vya kwenye familia yenu vibaki kwenye familia yenu. Ndio maana vitu vya kwenye familia yetu siwezi kukuambia wewe. Joshua, hakikisha mwanamke unayeoa awe na akili timamu, asiyodunga embe. Kama anaweza akatoa siri za familia yao, siri zako ni kitu kidogo sana, anaweza akazitoa hata kwa mchepuko wake. Nakuja hapa.